Habari, karibu katika channel yangu. Video hii tunakwenda kuangalia namna ya kubadili password pamoja na username kwenye XAMPP. Kwa hatua ya kwanza nitaifungua XAMPP yangu, alafu then nitahakikisha ninawasha Apache na MySQL, nitazistart na hapa. Baada ya kufungua, nita navigate kwenye panel inayoniwezesha kutengeneza database yangu ambayo inakuwa ni localhost/phpMyAdmin. Kwa unaweza ukaiandika hii hapa. Baada ya kuwasha, unaweza ukaiandika hii kwenye URL ya browser yako yoyote, lakini mimi nimetumia panel sehemu ya admin ili niende moja kwa moja. Baada ya panel yangu kufunguka, sitaenda kwenye database yetu hii sample kama tulivyoangalia video ya nyuma, ila nitakwenda kwenye sehemu palipoandikwa user account. Hapa tunakwenda kuangalia tutakavyobadilisha password. Nitafungua, alafu nitakuja sehemu pameandikwa root localhost all privilege, alafu kumeandikwa edit. Kumbuka kule kwenye database yetu username tulitumia root, alafu password tulitumia empty. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ya kuchange password. Nirejelee kwenye kodi ya video iliyoisha. Umeona username tulitumia root, alafu password ni empty. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ya kuchange password mahali hapa isiyo empty. Nitakuja hapa kwenye hii ya chini yenye root localhost, nitabonyeza edit privilege. Alafu baada ya kuja hapa nitaenda hapa juu pameandikwa change password. Baada ya hapo nitakuja hapa uta retype password yako hapa hapo utairudia, lakini pia kwa hapa chini kuna kugenerate automatic password. Mfano nikiklik hapa na generate random password. Kwa hiyo kama utatumia hii unaicopy unaipaste kule kwenye project yako, lakini mimi sitatumia, nitakwenda kutengeneza ya kwangu. Kwa hiyo nitazifuta hizi. Labda password yetu tuandike, tutaweka herufi kubwa alafu herufi ndogo sample, andike jina la database sample, labda tuandike sample at 123 yapo sample at 123. Muona huku imeonyesha strength good, sio nzuri sana lakini ni nzuri. Haya, tairudia yapo, nimeirudia, then nitapiga go, then nitakuja kuna file pia itabidi nilichange. Nitakuja hapa kwenye control panel yangu ya XAMPP, alafu nitakuja usawa wa Apache kwenye config nitabonyeza, kuna file linaitwa phpMyAdmin config.inc, nitalifungua file ile. Hapa pia nitahitaji kuchange password. Kwa hiyo nita scroll chini somewhere hapa hivi panaonekana password hapa. Kwa hiyo mahali hapa nitaandika password yangu ambayo nimechange kule, ambayo ilikuwa ni sample at 123 hapa, alafu nita save, control save I mean. Nita cancel tayari, haina shida. Sasa twende tuangalie, je, connection yetu, manake connection yetu hapa ilikuwa ni empty. Twende tuangalie itafanya kazi je. Nitacopy path, nitaipaste, alafu nitafuta hii ya mwanzo andika localhost. Umeona error imekuja, ambapo shida ni password pale, password iko empty. Kwa hiyo nitakuja nitaandika password yetu tuliobadili kule, sample kwa kwanza herufi kubwa at 123, alafu twende tuangalie kama itakubali.
Kuja refresh, umeona connected successful. Kwa hiyo tumefanikiwa kuchange password. Twende tuangalie phase inayofuatia. Pia kubadilisha username, uhakikishe umewasha XAMPP yako Apache na MySQL, alafu baada ya hapo utakuja pia kwenye user accounts, alafu utakuja kwenye root, localhost, yes, all privilege. Nita click edit, edit privileges, alafu nitakuja login information, hapa nitakuta imeandikwa root. Kwa hiyo mimi nitaondoa hii root, alafu nitaandika mimi nataka nitumie username ipi. Mfano tutumie sample kama database yetu sample, alafu baada ya hapo nita scroll down, nita click go sample hapo tayari. Baada ya kufanya hapo, nitakuja kwenye control panel ya XAMPP, nitakuja nita click hapo kwenye config, nitafungua phpMyAdmin config file, nita scroll mpaka sehemu hii hapa palipoandikwa root. Mimi nitafuta root, alafu nitaandika sample, nitasave. Baada ya kusave hii configuring file, tutakwenda tubadili kwenye kodi yetu, tunaandika username sasa ambayo tumeweka kule, ambayo ni sample, control save. Baada ya hapo tutest kama connection yetu imekubali. Cost ya hapo imetokea, tupiga enter, connected successful. Kwa hiyo tumefanikisha kuchange password na username. Njia hii ya kuchange username ni nzuri zaidi ukilinganisha na njia nyingine, sababu yenyewe inafanya kuhadi username kwa override ile inayo exist, lakini haiharibu ile iliyopo ambayo ina exist. Maanake hata ukirejea hapa hapo utakuta imetengeneza nyingine kabisa ambayo ni sample, lakini root ina exist. Kwa hiyo ni safe, haitasababisha kucorrupt kwa XAMPP yako. Asante kwa kunitazama katika video hii, usiache kunifuatilia katika video nyingine, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Asante.